Yo, mi naitwa Simon Mbwana Mwakatobe aka MC Simon Mzungu. Kiswahili halisi mzungu ni mtu ambaye anajua mambo. Kwa hiyo mi ni MC ambaye najua mambo, ni mzaliwa wa Mbeya na najishughulisha na kazi ya ushereheshaji kama MC kwenye maharusi, send off na tafrija mbalimbali. Pia mimi ni mwigizaji na mwanamuziki pia wa Injili. Sababu ya kuitwa Mzungu ni kuleta utofauti, kwa sababu Kiswahili halisi maana ya mzungu ni mtu ambaye anajua mambo. Kwa hiyo kwa sababu mimi najua mambo, ndio maana nikajiita hivyo Mzungu. Mimi mwanzo nilikuwa nafanya kazi katika duka la jeshi, lakini baadaye nikaamua kubadilika, kuacha, kuingia tu katika kazi ya MC tu pamoja na sanaa ya uigizaji pamoja na uimbaji wa muziki wa Injili kama ambavyo nimesema. Lakini pia kwa siku hizi ninajishughulisha pia na kazi kama meneja. Nimefanya na msanii mzee wetu Juma Kakele aliyetamba na wimbo wa Pole kwa Safari, na pia msanii mmoja anaitwa Juliet Kimei ambaye anafanya muziki wa Injili, pia anafanya naye kazi. Kabla dream yangu mimi ilikuwa ni kuwa stand up comedian, mchekeshaji. Nilikuwa nataka kuja na show yangu ambayo inaitwa One Man Show, lakini nikaamua kuiacha nikaingia kwenye MC kwa sababu ni kitu ambacho napenda na nina uwezo nacho. Ni kutokana na wewe unafanya vipi, lakini ambacho kinalipa zaidi naweza kusema ni UMC. Ni kitu ambacho kinalipa kwa kweli. Sure kabisa. Stand up comedy nikiangalia yani katika soko letu la Bongo kwa kweli kuna gap na naona kabisa mi game inanihitaji, na plani mwakani nitakuja rasmi, nitakuja na kitu changu kinaitwa Ucheshi wa MC Simon Mzungu, na mtoto wangu mdogo anaitwa Cherry, ana miaka kama 4 hivi, nasubiri kidogo akue. She is talented, kwa hiyo nitakuwa nafanya naye. Unajua shida mojawapo, kwanza nitafanya na mtoto wangu nikiwa kama meneja wake, pia kumsaidia, kumwelekeza pia, kwa sababu na uzoefu wa hivi vitu, ndio maana nimeona kwa kwanza ngoja nifanye na familia yangu, kwa sababu wasanii wengine wanakuaga pasua kichwa kusema kweli. Serious. Siwezi kusema nitawapoteza, hapana. Kila mtu ana test yake, lakini mimi najiamini ni MC mkali na huo uwezo, hilo lipo wazi, na ndio maana mimi dream yangu ni kuwa mshereheshaji bora Tanzania nzima na Afrika. Mi siangalii soko eti la Dar es Salaam peke yake, hapana. Mi naangalia Tanzania nzima. Na plani leo niwe Mwanza, kesho niwe pengine Tanga, kesho kutwa Arusha. That is my plan. Na huduma yangu mimi inaenda kwa jina la huduma bora yenye hadhi ya nyota 5 daima Tanzania. Mikakati ambayo nafanya mojawapo ni kufanya kazi nzuri, kuwa mwaminifu kwa wateja, sambamba na kutafuta nafasi za interview kama hizi. Kama nyie Maximum mmenifuata kama hivi, tunafanya interview, ni moja ya njia ambayo naamini itanipeleka mbali kwa sababu naweza. Kibongobongo naweza nikawataja ma MC kama watatu ambao nawakubali. Namkubali MC mmoja anaitwa MC Dr. Magige, nampenda kwa sababu ana mbwembwe, ana sijui nini nini, anafanya kazi ya watu vizuri kwa uaminifu. MC Dr. Magige namkubali. Pia na rafiki yangu anaitwa MC Batson, aka Best of the Best, pia anapenda kazi yake, pamoja na MC mmoja anaitwa MC Mambia, ni role model wangu, namkubali sana. Ambao nimewataja ni vijana wana uwezo mkubwa sana kuliko hao ambao umewa mention kidogo, kwa sababu mimi kama ambavyo nimekuambia, mimi naangalia Tanzania daima. Kwa hiyo hao ambao umewataja kweli sivutiwi nao. Mimi na MC Pilipili nampoteza mapema tu. Sure, serious. Hapana, mimi na imani MC Simon Mzungu na huyo ambaye umenitaja, sio siri. Angalia shughuli ambazo mimi nimefanya, angalia, sio siri, agusi level hizi. Serious, mimi natoka Mbeya baba. Na kama ambavyo nimesema MC Mzungu, mtu ambaye anajua mambo. Stand up comedy kibongobongo ambaye ananivutia kiukweli, ambaye nasema kweli he is talented ni Mpoki. Hao wengine sijaona, yani wana kitu cha ajabu, lakini Mpoki the best, nakubali 100%. Yeye ni stand up comedian na anajipanga vizuri.
Pamoja na MC Pilipili pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kumsifu kwa sababu yeye amechange game ya stand up comedian kibongo bongo. Kwa kweli naye nampongeza MC Pilipili na Mpoki, they are the best. Watanzania kubwa wategemee mambo makubwa kutoka kwangu. Kwa baadhi ambao nimeshafanya nao kazi wanaweza kuwa ni mabalozi wazuri na wategemee mambo makubwa sana sana, kwa sababu mimi kauli mbiu yangu hiyo, huduma bora yenye hadhi ya nyota 5 Tanzania, inawavutia wengi na nimekuwa moja ya ma MC wazuri Tanzania. Kwa hiyo watu wasubiri mambo makubwa toka kwangu. Vile vile na plani mwakani sasa rasmi kama ambavyo nimesema, nitakuja na hiyo stand up comedy yangu ambayo inaitwa Ucheshi wa MC Simon Mzungu. Na mimi ni kitu kizuri, watu wengi watakipenda na ni kitu cha tofauti. Vile vile mimi ni mwigizaji, nishawahi kuigiza baadhi ya filamu kama Tears on Valentine ambayo iliandaliwa na Shigongo, na nimekuwa kwenye game kwa muda mrefu, lakini rasmi nakuja sasa rasmi Watanzania wanipokee. Watanzania wakitaka kunipata mimi katika mitandao ya kijamii watanipata kwa jina la MC Simon Mzungu /facebook.com pamoja na MC Simon Mzungu MC underscore Simon underscore Mzungu Instagram hiyo. Kwa upande wa muziki, kwa sababu mimi ni multi talented person, msanii mwenye vipaji vingi. Kwa upande wa muziki natazamia mwezi wa 11 mwishoni nitakuja na wimbo wangu ambao unaitwa Sidai Engai. Sidai Engai ni nyimbo ya dini nzuri, naamini itagusa watu wengi, watu wataenjoy na hiyo. Zaidi zaidi wasanii hao ambao nimewataja kwamba pia nawasimamia kazi zao, ikiwemo mzee wetu Juma Kakele pamoja na Juliet Kimei wanakuja pia. Kuna project ambazo tunaandaa muda sio mrefu, nao watu wataona kwenye interview kama hivi wakija sasa rasmi. Kubwa watoe nafasi kwa kubwa watoe nafasi kwa wasanii wapya waamini uwezo. Umeona eh? Kuna watu ambao wamekuwa kwenye game kwa miaka 10, 15, pengine kuna ladha ambazo hawana, lakini watu kama mimi, watu wapya, naamini tuna vitu vizuri na vipya, watu wataenjoy.